Nasema ni one term. Nimeona William Ruto analia kama panya imeshikwa na mtego. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, raundi ni kuhara na kuhara na kuhara, utahara na utakonda. Juu hakuna mahali unaenda. Kalenjin wamekukataa. Juu wanaona hakuna venye umekuwa kuongozi for now 4 years, hakuna kazi umefanyia Wakalenjin. Pale Nandi watu wanaandamana. Uliwaambia mbolea itakuwa 2500. Sasa hii mbolea ni 5000.
Ah, no, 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 no. Ongea, siwache tu ni yake jamani. Si yako na statistics yake.
It's my opinion. It's my opinion.
Jamani.
Wacha tu wadanganye, tutasema ukweli yote.
Niliwaambia hivyo. Ukatuambia bei ya gas, kurefill gas itakuwa 300. Sasa hii kurefill gas ni 1200. So sisi kama watu opposition tunaenda kuliberate our country economically coming 2027. Na kuliberate our country economically lazima sisi kama watu opposition tukue imara na resta setekon. Ukijaribu kutangaza William Ruto, this is a demand, not a request. Ukijaribu kutangaza William Ruto, wewe jua tutakusafirisha mbinguni. Si tafadhali. Raundi hatutaki mchezo hii Kenya. Mwenye alikuwa anasema Kenya ni kubwa kuliko sisi wote alishaenda mbinguni. Kama ni mbaya ni mbaya. Hakuna mchezo raundi. Raundi hatuwezi kubali kukontroliwa na mtu mwenye hatujui mahali alitoka. Mambo ya ukoloni mambo leo, mambo ya dictatorship na mambo ya ukatili iliisha wakati wa Moi. Saa hii tuko 21st century. Ukitaka kudictate watu, chukua bibi yako, chukua watoto wako, uwaweke kwa nyumba, William Ruto uwadictate. Lakini sisi wananchi tupe heshima yetu. Tupe heshima yetu. Na kama wewe ni Mjaluo na uko hapa una support William Ruto, tutaweka kofi kwa nyumba zenyu.
Kofi.
Tutaweka kwa makafyu kwa nyumba zenyu. Hatuwezi kubali na kuwatoa, na tutaanza kuwatoa kwa manyumba mmoja baada ya mwingine. Hatuwezi kubali nyinyi watu wengine mnataka kutusaliti katika hii nchi. Na Atandi, Samuel Atandi, Tandarua, tafadhali, tafadhali heshimu James Orengo, heshimu James Orengo. James Orengo alianza siasa kabla hata baba yako atongoze mama yako. Ha? Atandi. Atandi. James, juzi hapa last month ulimobilize MCAs wa impeach Orengo, tukanyamaza. Ukamobilize goons pale Kisumu waende wapige wakina Orengo, Sifuna na Babu. Saa hii unazunguka kwa mazishi ukisema Orengo hajafanya kazi. Wewe mwenyewe venye ulipewa chairman ya budget pale committee ya National Assembly, kazi yako ni kuongeza mabibi usiku na mchana. Hiyo ndio kazi yako. Huku unazunguka unasema Orengo hajafanya kazi. Huyo Orengo mwenyewe ameajiri 650 ECD teachers. Huyo Orengo mwenyewe saa hii pale stadium inaelekea kuisha, Rasanga aliacha kama bado iko 20%. Huyo Orengo mwenyewe ameweka pale bus park kubwa sana ukienda pale Ugunja. Huyo Orengo mwenyewe huyu mnadharau hapa, kuna KMTC pale Orengo ameweka. Huyo Orengo mwenyewe saa hii pale ukienda Tingare kuna level 4 hospital. Kwani unataka Orengo akuja pe bibi yako mimba ndio jua amefanya kazi? Atandi. Atandi, mimi hata naweza take action saa hii. Nikuja hapo kwako nikukojolee kwa mdomo. Wacha madharau bwana. Wacha madharau Atandi. Wewe ni kitu kidogo sana. Mimi kama Chief Commander of Goon Forces in Kenya nitadeal na wewe vilivyo. Nitadeal na wewe bwana. Heshimu James Orengo. Wewe ni kitu kidogo sana kwetu. So mimi nikimalizia nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, hii tabia yako ya kupea ma foreigners ID, siku hizi unapata hadi caretaker ni Burundi. Kila mahali ukienda ni foreigner. Uende kwa panel beating foreigner, uende kwa painting foreigner, uende kwa mjengo foreigner. Sisi tumechoka na mambo ya foreigner. Ukienda Tanzania, Samia Suluhu Hassan hawezi kubali uingie Tanzania hivyo hivyo. Ukienda Uganda the same. Hapa Kenya ma foreigners wamejaa. Hao watu sisi kama watu opposition tukishachukua kiti kama 2027, foreigners wote waende wajiuze huko kwao. Asante. Zudi kama kawaida tutaendelea kusema ni one term mpaka ile siku Yesu atarudi.
One time. One time. One time.
Sisi tunataka tuseme hivi.
Ehe.
Tumeona huyu kijana kutoka Sugoi analia kama panya nimeshikwa na mtego.
Alie.
Anasema watu wake wamemwangusha, watu wake hawataki kuchukua kura. Na mimi nataka nishukuru sana jamii ya Kalenjin.
Kabisa.
Mmeona mbele. Mlidhani mmechagua Yesu Kristo, kumbe mlikuwa mmechagua shetani.
Kabisa.
Mlikuwa mmechagua simba yenye imevaa ngozi ya paka. So mimi kama tunaambia.